TV nasikia zimebanduliwa ukutani.
TV nazo zimebanduliwa pale kwetu kulikuwa na TV kibao. Kulikuwa na sababu pale kwetu ni gorofa.
Watu wamepita nazo.
Chini kuna ofisi za sheri na supermarket. Juu kuna gym ya mazoezi. Kwa watu wakazama kule juu wakapasua sababu milango si ya vioo.
Vioo, milango aluminium na vioo.
Kwa hiyo walivyopiga tu hivi ikafunguka wakazama juu. Wakabeba TV, redio, wakaingia ofisini hapa ofisi kuu ya sheri sasa. Piga kufuri yani hangaika nayo za kutosha.
Wanapiga nyundo.
Wakafungua. Kufungua ndani kule kulikuwa na TV kama tatu.
Wakaondoka nazo.
Wakaondoka nazo TV za kamera, kamera zote wakavunja vunja. Alafu wakachoma moto.
Hataki ushahidi.
Alafu wakachoma moto.
Zaidi.
Eh.
Hataki ushahidi kuonekana kule.
Choma moto.
Na wengine sasa walikuwa hawavai hata mask, hata kujizuia usoni. Wengine walikuwa wako hivi hivi tu.
Eh, wengine walikuwa hawavai. Wengine walikuwa hawavai. Wengine walikuwa hawavai kabisa. Wengine wamechora chora tu mirangi tu basi. Ila wengi wao walikuwa na wengi wao yani ni sio labda watu kutoka mbali na hapa hapa.
Ah, ni wapo hapo.
Sababu mimi nimeshuhudia watu watatu ambao nawafahamu kabisa ambao ni ndugu zangu.
Wapo.
Wapo kwenye matukio.
Ehe, wakaniambiaje? Mimi nilikuwa naenda ofisini nikachukua simu zangu kule. Asubuhi ilikuwa bado mambo hayajaanza. Wewe unaenda wapi huku? Sio ndio tupo kazini tumetumwa tushalipwa. Unaona?
Anakwambia tushalipwa.
Nakwambia unaenda wapi?
Tushalipwa. Eh, wewe unaenda wapi? Hapo wewe jitahidi mdogo wangu uondoke nyumbani tu ukalale huko. Huko hakukufaa.
Anakwambia
Kwa sababu akikukuta kule atakuua bure.
Eh. Eh. Maana mwenzetu kishapigwa risasi huko, niambia mimi naelekea ofisini kule, akasema huko hakuingiliki huko ofisini, huwezi kwenda wewe ufiki. Naambia mimi naelekea ofisini, naenda kuchukua vitu vyangu.
Umeshajua kila kitu.
Wewe rudi nyumbani, kakae na familia yako, utakuja kufa.
Bora anakuambia mapema kwa sababu mkikutana kule itakuwa shida.
Ale. Eh.